Ndio mama, karibu. Naitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Beatrice Christopher.
Beatrice Christopher, ndio.
Natokea Machinjioni, mzaliwa wa Arusha.
Wow, Arusha, town hiyo. Ehe.
Kwanza na shuhuda tatu. Nataka kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza baba alivyokuja Machinjioni, nilisikia mahubiri siku ya kwanza, nikasema naenda, shetani ni mbaya sana.
Amen.
Nikapata vikwazo visivyo na sababu. Siku ya pili, siku ya tatu nikaa nyumbani nimekaa, yani nahisi maumivu ya ajabu. Nikamwambia, kuna kijana jirani yangu alikuwa kule nyumbani, nikamwambia jamani, mbona sikia naumwa hivi au nataka kufa? Akaniambia mama, usikiri maneno ya hivyo, Mungu ni mwema.
Ndio.
Basi nikaa nimekaa tu kwenye kochi. Akaja tena mpendwa mmoja hivi rafiki yangu. Akanambia nataka niende machinjioni. Nikamwambia unafuata nini? Akanambia naenda kusaga. Nikamwambia basi naomba tu nikaoge mara moja niende kwenye mahubiri, maana ninavyojisikia sivyo. Basi kujua nilivyoga, nilioga kama umeme vile. Basi nikafika uwanjani, nikaa nimekaa. Kwanza nilikuwa kama miaka miwili hivi sijakanyaga kanisa kabisa. Hata kuomba nilikuwa siwezi. Nilivyofika baba akawa ametoa unabii, ila sikujua kama ni wa kwangu. Akasema kuna mtu naona anavulishwa pete ya majini mahaba. Nilikuwa nalala usiku naota nashiriki, ninaota nazaa watoto mpaka matiti chuchu, nikiamka asubuhi zinakuwa zinauma.
I see. I see. Jini mahaba ni kesi inayowasumbua wengi sana. Ndugu mtazamaji, unaisikia, unaona kabisa Mungu amefanya kesi kubwa kwa huyu mama. Ehe.
Pili, mzazi mwenzangu huwa hatuelewani sana. Basi ile siku nikiwa kwenye maombi nilisikia mkono wa kushoto unawaka moto, kidole cha pete. Sikujielewa, nilijikuta niko mbele. Usiku ule nilipotoka kwenye maombi na nilishangaa sana, yani nililala vizuri. Kwanza kabla ya kulala niliomba.
Thank you, Jesus. Weka makofi zaidi. Hallelujah.
Niliomba, nikaomba, nasikia tu mtiririko, nasikia tu mtiririko mpaka nikawa najiuliza maombi yanatoka wapi? Basi kesho yake Jumapili nikawa nimefika hapa. Ushuhuda wa pili, nilikuwa nikifua, yani naumwa mwili mzima. Kama nafua nakuta hata nguo chache nafuata masaa 4.
Yaani ukifua nguo tu unaumwa.
Mwili wote unaniuma mtumishi.
I see.
Yani nitakaa, nitachuchumaa, nitasimama mpaka nimalize, utanionea huruma.
Jesus.
Cha kushangaza ile Jumapili nilivyoingia kanisani, tulisimama muda mrefu sana. Nilijiuliza sana, nilisimama nikasema nasikia, sikusikia kinachoniuma. Wakasema tufanye sifa mbele, nilitoka mbele, niliruka ruka, nilikuwaga mzito sana.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sikusikia maumivu, sikusikia chochote. Mpaka tulivyotoka ibada, baba tena kama ameniwekea mkono, bado ndo nikazidi kusikia mwepesi. Ushuhuda wa tatu, mimi wanaishi, yani hata jinsi mnavyoniona ni kwa neema. Sielewi kiukweli. Maisha yangu ni magumu sana, ni siri yangu na Mungu wangu. Jumapili baba akasema watu wanaotaka kutoa sadaka ya kujiunganisha na kupiga hatua ya amen. Nilitoka mbele kwa imani, watumishi wa Mungu. Nikasema nitaahidi chochote nitakachopata nitaleta kwa baba.
Amen.
Hii wiki Kwa kweli nimemuona Mungu.
Jesus. Weka makofi tena. Na wewe utamwona Mungu wiki inayokuja.
Sikujua kilikotokea. Kilichopatikana nikasema nitakupeleka kwa mtumishi wa Mungu. Nikasema sitapanda gari la mtumishi, nitajihudumia mwenyewe nauli.
Amen. Weka makofi, weka makofi. Ameanza kukua huyo. Weka makofi. Huyo ni kiongozi wa baadaye. Sema amina.
Amina baba, napokea.
Hallelujah.
Pia nikapata sadaka nikatoa ya kuunganisha familia.
Jesus.
Namshukuru sana Mungu jamani, msikatishwe tamaa. Watu wako wananiambia nenda kwa waganga, fanya hivi. Nilikuwa napata shuhuda nyingi za watumishi wa Mungu. Basi tu shetani sasa hivi hana nafasi kwangu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Naomba mumtumikie Mungu wa mahali hapa. Ni Mungu anayetenda, ni Mungu wa kweli, ni Mungu anayesikia.
Hallelujah. Weka makofi. Tukuze Yesu. Hebu weka makofi Mungu wa madhabahu na wewe akukumbuke. Usirudi kama ulivyokuwa leo.
Jamani, Mungu wa mahali hapa anajibu hata katikati ya watu, hata ukinong'ona anasikia.
Amen.
Sasa hivi naweza kuomba zaidi hata masaa mawili nyumbani, nalala kabisa.
Jesus, Jesus. Hallelujah.
Amen.